Mwanaume kama kichwa cha familia. Mwanaume kama kichwa cha familia. Ukiniambia nirudi kule nilikoanza jana, ninaweza nikaogopa kwa sababu ya muda wetu kwenda sana, lakini kwa ajili ya wale ambao inawezekana hawakuwepo jana, niainishe vitu vichache. Jana kulikuwa na msisitizo wa kuangalia vitu vifuatavyo: mambo ambayo yanaweza kuiba muda. Ajenda yetu ilikuwa ni kwamba kama kichwa cha familia, hakikisha unakuwa na muda na familia yako. Kwa hiyo niache mambo mengine, nilikuainishia mambo kadhaa yanayoiba muda wa familia yako. Tulitaja ya kwanza, mitandao. Jambo la pili, kukubali vyeo vya kila namna na kila mahali. Cha tatu, michezo, hasa mpira wa miguu kwa wanaume. Lakini jambo la nne, aina ya marafiki, hasa wale wa viti virefu, vinaeleweka viti virefu viko wapi. Aina ya malezi ya kudhani kwamba mwanaume lazima achelewe kurudi nyumbani, lakini pia malezi ya kuiga kutoka kwenye tamthilia, majirani ama umagharibi. Hivi vitu vimeiba sana muda wa wanaume wengi. Tulianza kuangalia mambo muhimu, tuliainisha jambo moja kati ya mawili, na leo nilitamani nilitaje ile la jana halafu niingie kwenye la pili. Nikasema familia bora ni ya kila mtu, ikiharibika ni ya kwako peke yako. Na miongoni mwa vitu vya msingi sana kwenye hiyo familia bora nilikuambia, ili kujenga familia ya maono yako, hakikisha moja, mwanaume unaondoka, kwa sababu wewe ndiye unayepaswa kwenda kumchukua aliye wa ubavu wako na kuanzisha familia. Nikamwambia kutoka maana yake kuondoka, maana yake ni kutoka nyumbani. Kuna mambo ambayo uliyazoea, uliokulia, unapaswa kuyaacha na kuenda kuanzisha yale mapya ambayo ndiyo yatakayojenga familia yako. Nikakutahadharisha kwamba wazazi wanapaswa kuheshimiwa, lakini hawapaswi kuwa waamuzi wa nini cha kufanya. Hawapaswi kuiongoza familia yako. Wazazi hawapaswi kukuamulia na kukuelekeza nini cha kufanya. Nikakwambia wazazi wanapaswa kuheshimiwa, wala si kuingilia ama kukuamulia na kutawala ndoa yako. Nikasema hiyo sio heshima, huko ni kukulemaza na huko ni kukuendekeza. Lakini nikatahadharisha wazazi, nikasema hiyo sio nzuri kuingilia ndoa ya mtoto wako, unamharibia na kumvurugia mambo. Nilikupa mfano wa kijana ambaye alikuwa anakaa miezi 3 kwa mama, mwezi mmoja kwenye ndoa, mpaka leo ndoa imevurugika. Jambo la pili, si tu kuondoka, lakini pia kuambatana. Si tu kuondoka, bali kuambatana. Turudi pale kwenye kile kitabu cha Mwanzo. Nilikwambia ni Mwanzo ngapi wale waliokuwepo jana? Mwanaume atamwacha mkewe na ataambatana, atamwacha baba na mama na ataambatana na mkewe. Ni Mwanzo ngapi nilikwambia? 22. 2:22. 24. Oh, kumbe mlikuwepo. Biblia inasemaje? Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe. Nilitaka leo tuone hilo neno kuambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo anayechukua hatua, anayeanzisha mwendo ni mwanaume. Kwa ndo maana nikakwambia wewe ndiye kiongozi kwenye bustani ya Eden inayoitwa familia. Kwa unapaswa kuwa makini, usifike mahali ukaterekeza hiyo nafasi ya kwako. Sasa tunapozungumza habari za kuambatana, maana yake ni kushikamana. Hiyo la kwanza. La pili ni kuungana. La tatu ni kujenga ushirika wa kweli na wa ndani na mkeo na kuanzisha familia. Na ndio maana unapoona kwamba hauko tayari kuungana, usiingie kwenye mahusiano. Kwa nini? Ukishakubali kuingia kwenye mahusiano, na hasa yanayokupelekea kuingia kwenye ndoa, huwa ninawaambia mara zote vijana, naambia uwe tayari kuuza uhuru wako tena bila hela. Kwa nini? Uhuru wa kwako unaishia kwenye pua.
Kwa kama una pua ndefu, mshukuru Mungu, uhuru wako unaongezeka. Kama una pua fupi, uwe na uhakika kuna mambo hutaruhusiwa kufanya. Unaweza kusema unamaanisha nini? Kwamba unapoambatana na huyo mwenzi wako na kutengeneza ushirika wa kuwa mwili mmoja, maana yake huna maamuzi ya kwako isipokuwa mwenzi wako. Hupaswi kuwa na misimamo ya kwako isipokuwa ni ile ya wewe na mke wako. Hupaswi kuwa na kitu unachokifanya ambacho mwenzi wako hakijui, hata kama ni vidogo kama nini. Kwa nini? Katika udogo huo huo umewaingiza wanandoa wengi mambo mengi kuvurugika, na kesho nitayaainisha kwa kina, lakini hapa nilitaka uone ya kwamba kuna kuambatana na kuwa mwili mmoja, kwa maana nyingine kuuza uhuru wako na kutengeneza familia mpya. Unisikilize sasa. Wanaume wengi bado hatujahama na tabia za nyumbani mwetu, bado tumeshikamana na watu wa nyumbani mwetu. Wanaume wengi tunaishi maisha ya familia zetu kwenye ndoa zetu. Nikakwambia hiyo sio sawa. Yaani unataka mke wako afanye kama ambavyo mlikuwa mnafanya kule nyumbani kwenu, walivyokuwa wanakufanyia dada zako, walivyokuwa wanakufanyia wadogo zako, walivyokuwa wanakufanyia wazazi wako, ndicho unachotaka mkeo afanye. Kwenye ndoa haiko hivyo. Unapooa huoi mtu wa familia yako, unaoa mtu ambaye ametoka kwao, ana tabia zao, ana itikadi zao, ana utaratibu wao. Kwa hiyo lazima uuze wa kwako, auze wa kwao, mtengeneze mpya ambao hauko nyumbani kwao, hauko nyumbani kwenu. Wameneno nini? Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Usiniambie nyumbani tulizoea kulala saa 6. Inawezekana mwenzi wako anataka mwahi kulala. Mimi nimekulia kwenye mkoa wa Iringa ambako mzee alikuwa anafanyia kazi, na kule chakula kilichokuwa kinalika muda mrefu ni ugali na viazi mviringo. Mke wangu amekulia Mbeya, ni mpenzi wa ndizi kuliko maelezo, na unajua Wanyakyusa na mbaraga zao wanaweka na pande la nyama la nguruwe pale juu, saa zingine halijaiva vizuri wanakula hivyo hivyo. Wanyakyusa na wamudu, wacha ni waseme. Anaenda kuolewa na mwanaume ambaye amezoea viazi mviringo. Kwao viazi mviringo sio chakula cha kushiba, anaweza kala akasubiria chakula kama vile ni kipasha tumbo. Kwangu mimi nilizoea kama chakula ambacho unaweza ukala asubuhi, mchana, jioni na ukala mwezi mzima bila shida. Tukajikuta tumeoana. Kwa saa zingine tukienda kwenye huduma wasema nyie Wanyakyusa, kimoyo moyo naambia mimi hata ndizi zenyewe sizipendi. Na kweli mke wangu anajua. Sasa halikuwa jambo rahisi. Mke anapenda ndizi, mume anapenda viazi mviringo. Usiseme mimi nilizoea viazi mviringo, naye atakwambia nilizoea ndizi. Vinginevyo tengenezeni mchakato. Hivyo unanisikia ninachozungumza? Hicho ni kitu kidogo sana, lakini kuna vitu kule ndani kwenye familia ambavyo yeye amelelewa navyo. Yaani umemkuta, sikiliza, hatuoi watoto, tunaoa mtu mzima. Manake kichwani mwake kuna halmashauri kamili, ana vitu anavyovipenda. Alikuwa anavaa nguo gani? Umemkuta nazo. Kama alizoea kuvaa vimini, usimwambie sasa wewe vaa nguo ndefu kama ya mtumishi, takosana. Na usimkimbize. Kabla sijaoa nilikuwa sipendi kuchomekea. Hakuna kesi ngumu ambayo nikutana na mke wangu kama kunaambia no, unaenda kusimama mbele ya madhabahu chomekea. Hakuwa mtihani mwepesi. Na mahali ambapo mwanzoni ilikuwa ni kama mke wangu ananisumbua wakati wa kwenda kwenye huduma, yeye mwenyewe, si unajua tulipotoka kuoana tulikuwa na suti ya harusi na sema. Unakuta akishajua kuna huduma zimenyoshwa zimewekwa tayari, unaambia kesho tunaenda kwenye huduma, akamwambia nimeshaandaa na nguo tayari. Hakuna kitu ambacho kwangu ulikuwa mtihani kuvaa suti na tai, nikahubiri hapa nikatoa na jasho, halafu niko ndani ya koti. Nilikuwa naona mtihani mgumu, halafu mke wangu ukitoka mwambia leo ulikuwa umependeza, kimoyo naambia umenitesa, lakini lazima ukubali. Tumebishana nalo hilo muda mrefu, na bado aliendelea kuliombea. Ilifika mahali siku moja niliamua kuvaa vile ambavyo nimeamua kuvaa. Mke wangu akambia bwana, nimekwambia. Akaambia bwana, joto tunapohubiri hapa tunatoa jasho na makoti koti yenu mnatesa. Kaambia vaa hivyo, lakini vaa na tai. Nimefika siku tumechapa injili, tumemaliza ibada, kumbe kulikuwa na mchungaji mstaafu. Tumemaliza tu ibada, katufuata ofisini kwa mchungaji, akaambia mwanangu, injili yako imenibariki sana, Mungu akubariki mno. Kaambia tunamtukuza Mungu. Akasema kasoro moja, mavazi yako hayafanani na injili yako. Mke wangu akasema haleluya, piga injili mchungaji.
Mimi nikamtazama nikamwambia, yaani unanigeuka hapo? Akamwambia, mchungaji, nimemwambia mara nyingi nisaidie. Unajua kuanzia siku ile nilinyoka. Jina la Bwana libarikiwe. Haikuwa nyepesi. Sio kadhani ni kufumba na kufumbua mume wako anabadilika, kufumba na kufumbua mke wako anabadilika. Sikiliza, ana halmashauri ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nisogee mbele kidogo. Kumbuka unaishi na mtu tofauti na malezi na misimamo na misingi ya familia kwako. Amelelewa na malezi tofauti. Ili kuwa na familia imara, lazima kuna mambo unapaswa kuyaacha. Yaani kuna mambo ambayo kwenye familia yenu mlikuwa mnayapenda, unakutana na mke wako anaambia wala sipendi, au na mume wako anaambia wala sipendi. Usiseme nimezoea. Kuingia kwenye mwili, kuwa mwili mmoja, kuna gharama ya kwake. Kwa kuna nyakati inabidi uache kuyafanya ili kuimarisha ndoa yenu. Sikiliza, ndoa ni kufanya vitu ambavyo mwenzi wako anavipenda, hata kama wewe kwenu hamjazoea. Wameninunia tayari, na najua kwa nini mmenuna. Angalia jambo la pili, tulikuwa tunaangalia jambo la kwanza, kuondoka na kuambatana na kuwa mwili mmoja. Kuambatana manake ni kupruni zile tabia zote za nyumbani na kutengeneza jambo jipya la ndoa mpya ambayo ndiyo itakayotengeneza msingi imara. Jambo la pili, kuwa kichwa ama kuwa kiongozi haimaanishi unajua kila kitu. Hiki nitakizungumzia vizuri nitakapoanza kesho, na nilikigusia kidogo ile siku ya kwanza wanaume walikuwepo, lakini nitakirudia, lakini nikiseme kwa uchache sana kwamba kuwa kichwa ama kuwa kiongozi haimaanishi unajua kila kitu. Hapa niwaambie tena kina baba, yaani kuwa mwanaume haimaanishi wewe unajua kila kitu, unaweza kila kitu. Hata kama mke wako anajua unajua kila kitu. Wewe unapojua ni kiongozi na ni kichwa, lazima ujue kuna mambo unapaswa kuyafanya kwa mtindo huu. Turudie huo mstari ambao tuliusoma pale Mwanzo, Mwanzo 2 mstari wa 18, 18. Yes. Mwanzo 2:18. Mwanzo 2:18. Biblia inasema Bwana Mungu akasema si vema. Hebu sema si vema. Anayesema ni nani? Kwa hiyo kama Mungu ndiye anayesema si vema, maana yake si vema ya Mungu haikuwa kwenye jicho la mtazamo wa kibinadamu. Usije ukamtazama mwanamke kwa jicho la si vema, kwa namna ambavyo mila na desturi ya kabila lako inamtazama mwanamke. Hii ni ya kimungu. Mungu anasema si vema. Angalia anachosema, anasema si vema huyu mtu awe peke yake, ambaye kwenye mabano huyu mtu tulimwona ni Adam. Anasema nitamfanyia msaidizi. Sasa ukikutana na wanaume waliolelewa kwenye mila za kwao zinazomtazama mwanamke kama si chochote, halafu ukampa huu mstari, atawachana wanawake kama nguo iliyozeeka. Lakini kumbe sio maana ya Mungu aliyokuwa anaizungumzia. Mungu anaposema si vema, lile neno si vema manake si sawa. Anaposema si vema manake si salama. Anaposema si vema manake si bora. Huyu mtu yupi? Mwanaume awe peke yake. Maana yake kuna vitu ambavyo Mungu wakati anatathmini aliona kwa mwanaume havijajitosheleza. Kwa hiyo anasema kwa kuwa si vema, nitamfanyia msaidizi. Neno msaidizi sio kiraka, sio bora mtu, sio mtu wa kukaa jikoni na kupika chakula imetosha basi. No, huyu ni msaidizi kwa tafsiri ya utoshelevu, ukamilifu, utimilifu. Na ndio maana ukitaka kulijua vizuri hili, nilifafanua kwa kona ile tulipokuwa na wanaume wengi peke yake. Leo wacha nikusogeze pengine. Unapotaka kulielewa vizuri jambo hili, nenda kwenye ndoa changa za kuanzia mwezi mmoja mpaka mwaka, mpaka miaka miwili, tuchukulie kama miaka miwili. Kijana wa kiume hata kama alikuwa anavalia suruali huku itashuka itakaa sawa. Kwa nini? Katumbo kanaanza kukaa sawa, nyama zinaanza kurudi na akili inaanza kutegemea na heshima inaongezeka. Nini kilichotokea? Utoshelevu ameingia kwenye nafasi. Ulikuwa unakula kwa mama ntilie, sasa hivi una uhakika wa kukuta chakula kiko nyumbani. Ulikuwa unarudi muda unaopenda, sasa hivi unarudi nyumbani mapema, una muda wa kupumzika wa kutosha.
Ulikuwa unaamua kwenda unakotaka, sasa hivi lazima uombe ruhusa. Ulikuwa unashinda nyumbani, sasa hivi lazima urudi nyumbani na uombe ruhusa. Na saa zingine kuna familia lazima uandike barua kupitia kwa mume wangu, ninaomba ruhusa kwenda kwa baba yangu, na yeye anakuambia hii imekataliwa. Mke wangu ana mjomba pale Tabata, hapa Tabata, sisi tuko Tabata. Kutoka Tabata tunakoishi mpaka Tabata kwa mjomba wake si zaidi ya saa moja, lakini kuna wakati miaka miwili na katika hawajaonana, wanawasiliana kwenye simu. Lakini huko ndiko alikolelewa, wakati anaishi Dar es Salaam ndiko alikokuwa anatunzwa. Hawezi akaamua kwa sababu tu anaenda kwa mjomba, ni mke wa mtu. Na ndio maana nawaambia mabinti ambao bado hamjaolewa, subirini subirini kwanza, msijifanye mna haraka. Ukiingia huko uhuru unaisha. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nilazimishe, Bwana asifiwe. Mungu anasema si vema, maana yake ukishaingia huko wewe unakuwa utoshelevu. Sasa tukiingia kwa kina mama nitazungumza vitu vingi, sitaki kuingia huko kwa sababu leo tunazungumza na wanaume. Kwa hiyo Mungu anasema si vema, maana yake huyu, niliwaambia akina baba ni finishing. Alipomuumba mwanamke, huoni tena Mungu akikosoa uumbaji wake, akaona kila alichokiumba kiko sawa. Sitaki kuingia ndani, ngoja nikusogeze kidogo. Yako mambo Mungu amewekeza kwako ili, ngoja niweke vizuri hii sentence. Yako mambo Mungu ameyawekeza kwako, ila yako ambayo hayajitoshelezi yanamhitaji mwenzi wako. Nitaka hiyo sentence ikae vizuri. Mwanaume, yako mambo ambayo Mungu ameyaweka kwako ambayo hata mwanamke angepambana vipi hawezi. Lakini yako mambo ambayo Mungu amewekeza kwa mwanaume ambayo hata baba ungejitahidi vipi huwezi. Sasa ili uweze kunielewa, iko hivi: kumlea mtoto hakuhitaji baba au mama peke yake, hata kama ana hela. Kuna vitu ambavyo mama akifanya kwa mtoto baba huwezi, na kuna vitu ambavyo baba akifanya hata kama mama ungeweka sura ya mama ya baba huwezi. Kwa ndo maana ni muhimu sana kila mmoja kujua ya kwamba mwenzi wake ni muhimu na ana kitu kilicho cha maana kinachoweza kuwa mchango kwenye familia. Kwa hiyo mwanaume, usimtazame mwanamke kama kiraka, kama mtu baki, hata kama bado hajaajiriwa, ana mchango wake wa kuwepo pale nyumbani kwa ajili yako na kwa ajili ya familia. Unapaswa kumheshimu. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Sijasomea sheria, lakini wanasheria wanakuambia mkishakaa mfululizo miezi 6 pamoja, mkaamua kuachana, pasu kwa pasu, hata kama mkeo hakuwa ameajiriwa. Kwa nini? Wana uhakika uwepo wake una mchango wa kufanya kitu pale. Sasa haimaanishi tu ni akina baba na wewe mama, hata kama mume wako hana kazi, wewe ndo unayemlisha, unafanya kila kitu, ana mchango wa uwepo wake hapo nyumbani. Usimdharau. Sasa mwanaume kama kichwa, tafsiri za mwanaume kama kichwa zimekuwa nyingi na zingine zimekuwa ni mbaya sana. Wengine wanaona kule kuitwa kichwa manake ni kuwa mbabe. Utafeli. Kuna vitu havihitaji ubabe ili kuwa kichwa, vinakuja automatically. Kuwa mwanaume sio kuwa dikteta, kwamba mimi nimesema hivi. Kuna kina baba tunataka automatically hivyo vitu vijulikane kwamba ni baba, ni mama amesema, ama kuwa mwamuzi wa mwisho asiyeshaurika, mtafuta hela, supplier kwa maana nyingine, mlisha familia. Hiyo sio maana ya mwanaume kuwa kichwa. Japo msingi wa kibibilia mwanaume kuitwa kichwa cha mkewe na familia, msingi wake unapaswa kuwa Kristo aliye kichwa cha kanisa na namna alivyofanya. Kwa hiyo Kristo anapaswa kuwa kielelezo, Kristo anapaswa kuwa ni mfano, Kristo anapaswa kuwa namna ya kujifunza. Sasa angalia Kristo alichokifanya kwenye kanisa, ambaye ni kichwa cha kanisa na sisi ni kichwa cha familia. Anasema Kristo alilipenda kanisa. Unapaswa kupenda mke wako na kupenda familia yako. Kristo alijitoa kwa ajili ya kanisa. Unapaswa kujitoa kwa hali na mali kwa ajili ya familia na kwa ajili ya ndoa yako. Kristo alilifia kanisa. Kuna nyakati unapaswa kujitoa kwa kiwango hicho kwa ajili ya usalama wa familia.
Kristo analitunza kanisa mpaka leo. Unapaswa kama kichwa cha kanisa kutunza familia yako. Kristo analisikiliza kanisa linapoomba. Kwa hiyo unapaswa kuwa na muda wa kusikiliza wanafamilia. Kristo aliliombea. Wababa wengi hatuna maombi ya wababa, tunasema mama nenda kaombe, lakini ukiwa kichwa cha familia unapaswa uwe na ratiba ya kuombea familia. Lakini Kristo analilinda kanisa likawa salama. Unapaswa kuilinda familia ikawa salama. Ukitaka kuiga kutoka kwa Kristo aliye kielelezo chetu, huwezi ukakwepa haya mambo. Kwa hiyo wakati wenzako wanaenda uwanja wa Taifa, wewe unarudi nyumbani. Kwa nini? Unapenda familia yako kuliko timu yako na nishabikia. Wakati wenzako wanaenda viti virefu kwenda kupoteza mawazo, wewe unakaa na familia, unashauriana nao, unawasikiliza, kwa sababu unajitoa kwa ajili ya familia. Kuna wakati kunaweza kukawa na maneno ambayo mkeo ama watoto wako wanasema vibaya, unapaswa kuwa fence ili yale maneno yasimuumize mkeo ama familia iwe salama. Wewe ndio uliyesimamia, kwa sababu mara nyingi mawifi ndio wanaoleta maneno magumu kwa wake zetu, na bahati mbaya wanaume wengi wamejikuta wako kwa dada yake badala ya kuwa kwa mke wako. Nikupe mifano michache. Fikiri kwa mfano, mkeo amechelewa kupata mtoto. Angalia maneno atakayosema, maneno atakayosemwa, kana kwamba yeye ni kiwanda cha kufyatua matofali. Usipokuwa makini ukaachilia yale maneno yaende kwa mke wako, sio tu ataathirika yeye, ataathirika yeye na wewe, kwa sababu kuna mahali hamwezi kuvuka. Ukiniambia wapi, njoo kesho, na niliwaambia msije na watoto, hamsikii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa mlinzi wa familia kwa kiwango hicho. Yaani hapa ninapokwenda nilitamani nipafundishe jana, sikuweza. Sasa naomba niende haraka ili niweke na muda kule mwishoni. Sasa tumezungumza sana habari za mwanaume kama kichwa cha familia kwa muda mrefu. Kuna kitu ambacho nilikipata kama maono yangu yalinisaidia kumwelewa mwanaume kama kichwa. Ukielewa hiki kipande cha leo, ninajua hatutamaliza, kitakuvusha kwa namna ya kumtazama mwanaume ama mwanaume kujitazama mwenyewe kwa jicho la tofauti sana. Sasa andika hivi, hebu tuangalie maeneo 6 ya kichwa cha mtu na kazi zake, alafu tukilinganisha na mwanaume kama kichwa. Maeneo 6 ya kichwa na kazi zake, na huku tukimtazamisha mwanaume kama kichwa cha familia. Maeneo 6 ya sehemu za kichwa na kazi zake, na huku tukilinganisha hayo maeneo na kazi ya mwanaume kama kichwa cha familia. Sasa yako 6, sina uhakika kwamba tunaweza tukayafikisha yote 6, na kwa sababu kesho tunahitaji kuingia kwenye kipande kingine. Sasa kama unaandika, andika namba 1, ubongo stroke akili. Hiyo ni sehemu ya kwanza, ubongo stroke akili. Hivi vitu havifanani, usikakosea, ila vinafanya kazi pamoja. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza, ubongo stroke akili. Namba 2, macho. Sehemu ya kichwa ya pili inaitwa macho. Namba 3, masikio. Masikio. Namba 4, pua. Pua. Namba 5, ulimi ama mdomo ama kinywa, vyovyote neno lolote unaloweza kulitumia, ulimi, mdomo ama kinywa. Namba 6, meno. Hizi ni sehemu zilizoko kwenye kichwa, tunataka tuzitazame na kazi zake kwa kielelezo cha mwanaume kama kichwa cha familia. Kwa cha kwanza ni ubongo stroke akili, 2 macho, 3 masikio, 4 pua, 5 ulimi, mdomo ama kinywa, 6 meno. Hebu tuanze na eneo la kwanza, 1 akili, ambalo tumeanza ubongo stroke akili. Ubongo stroke akili, hicho ni kipande cha kwanza. Tunataka tuone kazi zake na namna inavyofananishwa na mwanaume kama kichwa. Sasa nikupe mambo machache yatakusaidia. Anasema ubongo ni kiungo kilichoko kwenye mwili.
Usije ukakosea. Ubongo ni kiungo kilichoko kwenye mwili na hasa kichwani ndiko ambapo unakaa ubongo. Kwa ni kiungo kilichoko kwenye mwili. Kazi yake ni kupokea taarifa kutoka nje. Kwa taarifa zozote za kimaarifa zinapitia kwenye kiungo kinachoitwa ubongo. Unapokea hizo taarifa. Yaani kwa mfano hiki ninachokufundisha kinapita kwenye ubongo. Kinapita kwenye ubongo na nitakueleza ubongo unafanyaje kazi yake. Lakini akili, ninaenda spidi. Sasa nikienda taratibu zaidi ya hapo muda unaenda. Akili anasema ni sehemu ya nafsi. Ni sehemu iliyoko kwenye nafsi. Kwa unapozungumza akili iko kwenye nafsi. Sasa wakati mwingine huwa tukiombea akili tunaweka mkono kichwani, haimaanishi unakosea. Lakini akili iko kwenye nafsi, kwenye moyo. Daudi anaita mtima ama mtu wako wa ndani, ndiko ambako kuna akili. Kwa unapoombea akili unaombea nafsi ambayo ndiyo ina akili. Sasa tunapozungumza habari za akili, anasema kazi ya akili ni kuchakata, kuchambua na kufanya maamuzi. Kuchakata, kuchambua na kufanya maamuzi. Kwa hiyo ubongo unapokea hizo taarifa za nje, unatuma hizo taarifa kwenye akili ili zikachambuliwe, zikachakatwe na kufanya maamuzi. Sasa kwa tafsiri hiyo tungeweza kusema kama ubongo unapokea, maana yake kazi ya ubongo tungeweza kusema inaweza ikakusaidia kupata elimu. Unapoenda shule, ubongo unakusaidia kupata elimu kwa sababu ndio unaokusaidia kupokea hivyo vitu, kutunza hizo kumbukumbu zake. Lakini akili yenyewe inakusaidia kukupa, tungeweza kusema maarifa. Sasa kule mtaani huwa tunamsema, unasema amesoma lakini hajaelimika. Maana yake vile vitu vimekaa kwenye ubongo havijaenda kwenye nafsi kuchakatwa, kuvigeuza viweze kumfanya huyo mtu aviingize kazini, aonekane wa tofauti. Mnaweza mkawa mmesoma chuo kimoja, mmesoma kozi moja, tena wote mmesomea kilimo. Mmoja akaamua kuandika barua kupeleka Wizara ya Kilimo, mwingine akaamua kwenda kutafuta poli huko Mwakaleli, akaamua kulima. Tunaenda sawa? Inawezekana hilo likawa ni gumu kwa watu wa Dar es Salaam. Sikiliza, wote mmejenga nyumba Yombo ziko barabarani. Mwingine hiyo nyumba iliyoko barabarani pale kwenye kikorido ameweka karanga, ameweka na njugu, ameweka na nyanya, mwingine ameweka maua ambayo wala hayakodishi. Umeiona tofauti yake? Wote wamejenga barabarani, lakini mmoja kilichoko kwenye ubongo kimepelekwa kwenye nafsi, kikachakata, kikaona hii nyumba ni fursa. Kuna watu nyumba zenu ziko barabarani, mnaishia tu kuvuta vumbi. Kuna watu nyumba zao ziko barabarani, wana fremu, amepangisha na analipa, analipiwa kodi. Unaona mlivyo tofautiana? Ngoja nikuongeze hili lingine. Kuna watu mmejenga, mlifanikiwa kununua zamani, kwa hiyo nyumba zenu zina eneo, umepanda majani wakati huna ng'ombe wala mbuzi. Kuna watu eneo lililobaki amelipa mchicha, matembele, ameweka biringanya na vitu vingine. Wakati wewe mvua zikinyesha unatafuta vijana wafyeke majani, yamekuwa. Mwenzako mvua zikinyesha anavuna biringanya, analeta mavuno kanisani. Ngoja nijaribishe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako akili. Sitaki kuingia ndani sana, kwa sababu nikiingia huko ndani naweza nikajikuta nimekwama. Kwa hiyo ubongo unakupa elimu. Unaweza ukawa na elimu isikusaidie kama hiyo elimu haijageuzwa kuwa maarifa. Kwa tunachotamani kisikae tu huku kichwani. Tukikupa Biblia una mistari mingi kichwani, lakini hiyo mistari haijawahi kugeuzwa kuleta matunda. Sasa hiki hakitakukolea. Umehudhuria semina nyingi sana, nikuulize, hizo semina zimegeuzaje maisha yako? Kama una semina iliyoko kwenye notes, una elimu. Kama una semina iliyobadilisha maisha yako, una maarifa. Umeiona tofauti iliyoko? Jana yuko wapi yule dada anayefuga kuku? Yuko wapi? Amekuja huko ndani?
Anayefuga kuku, yule dada aliyekuja leo na ushuhuda wa kuku ameondoka. Jana tulikuwa na dada ambaye aliposikiliza somo redioni, tulikuwa na somo lenye kichwa kinachosema una nini mkononi mwako. Sasa kule redioni wanasemaga huyu mwalimu ni mkali. Nikaambia sikiliza, ni afadhali ukali unaokusaidia kukubadilisha kuliko upole unaokulemaza kwenye maisha yako kabaki ulivyo. Wengine hatujaumbiwa hapa kwamba pokea, barikiwa kwa jina. Sisi wengine tunatembea na sindano, ikikuchoma ukikaa lazima ukae kwenye benchi, lakini ukitoka hapo ukinyenyuka ukakiingiza kazini hubaki vile ulivyo. Ngoja nikuulize swali, toka unaambiwa barikiwa, unabarikiwa vingapi? Tuonyesha. Kule nitakwambia, uliposema lile neno lilinigusa sana, nikaamua kuanzisha. Akasema nimeleta hii zawadi ili ujue ya kwamba kuna vitu vimefanyika. Dada wa leo ametuletea zawadi ya mayai. Uniambie kilichotokea. Ni somo la juzi. Anasema mtumishi, juzi ulifundisha habari za malalamiko na manunguniko yanavyoweza kuizuia hatima yako. Nikamwambia kuna watu wanalalamika, analalamika kwa nini naolewa na huyu mwanaume, analalamika kwa nini naolewa na huyu mwanaume, huyu amenioa, kwa nini mwanamke huyu amekuja kwangu, analalamika watoto alionao, analalamika kila kitu. Nikamwambia sikiliza, malalamiko na manunguniko hayajawahi kumvusha mtu. Nikamwambia geuza macho yako, hivyo unavyoviona vigumu vigeuze kuwa fursa. Akasema nilizima redio nikaenda nje. Pale alikuwa ni mtu wa kwanza leo kushuhudia. Nilizima nje redio nikaenda nje, nikamwambia nini, mwanaume haniachii hela, hanitunzi, hafanyi lolote, halafu ananisema anajua maisha yangu huyu. Anasema nilipotoka nje nikasikia sauti, rudi tena, nikarudi. Halafu kasema ninajua kuna watu hamtaki kusikia huu mkate ni mgumu, lakini nataka nikuambie kwamba ndio uliobeba kesho yako. Anzisha kitu, tumia hayo mazingira kuwa fursa. Akasema ulipomaliza kuomba nikafunga redio nikaenda kununua pumba kwa ajili ya kuku, kuuliza mtu aliyekuwa anauza pumba, unatengenezaje pumba? Akamweleza, akaenda akatengeneza banda. Siku hiyo hiyo akatengeneza banda, anasema nimeingiza kuku, haya ni mayai yetu ya kwanza kutokana na somo ambalo ulinichoma, nilifunga mpaka redio, lakini nilipoliingiza kwenye matendo ninafuga kuku. Unaweza ukaenda semina nyingi, una notes nyingi, lakini zimekupa elimu. Tunataka ziingie kwenye nafsi, zichakatwe, zikupe maarifa. Hatuhitaji kuwa na semina ya wanaume alafu wanaume wakabaki vile vile kama akina kaka wakubwa. No, haitakuwa na maana. Tunatamani uhame uingie kwenye hatua nyingine, tuwe na wababa waliobeba heshima yao kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize, anasema kwenye kichwa kuna ubongo unaotumia akili kuchakata mambo ili kuleta matokeo. Kwa hiyo ni muhimu sana kushirikisha hivi vitu. Na angalia ndani ya akili, anasema huko ndiko kuliko na maamuzi, kuliko na fikra na tafakari. Kwa hiyo unapovidondosha vile vitu ulivyojifunza kwenye akili zako, manake ndiko kunakupa maamuzi kwamba inatosha, siwezi kubaki huku ndani, ninachomoka hata kama nimesoma. Nilikuwa nasikiliza mtu mmoja jana kwenye TV, nilimpenda sana, akaambia kuna nyakati, chukua elimu yako iweke kwenye sanduku kama hakuna ajira, ingia mtaani, fanya kazi ambayo hujasomea, rudi nyumbani na hela. Ninasikika ninachosema? Narudia tena, kuna nyakati elimu yako iweke kwenye boksi. Sikiliza, kutuambia mimi nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, nina digrii mbili tatu, hakuleti hela nyumbani. Kinacholeta hela nyumbani ni kazi. Umeomba kazi haujapata, sio swala la kurudi nyumbani na kujifunika kwenye chuo. Hivi kwa nini mimi nimesoma? Kwa nini wananishauri niende kusikiliza? Unaweza ukalaumu kila mtu. Kulaumu na kulalamika hakuleti maarifa, hakuleti posho, hakuleti chakula nyumbani. Ninajua mtaani kuna takataka, kakodishe toroli, jaza takataka, uliza wanaweka wapi dampo, katupe hizo takataka, waambie 200 200 zangu, ukipata 205 sio 200, ni buku buku. Kuna watu wanakula bajeti ya siku nzima hapa. Wewe umekaa yani umejifungia tu, unasema mimi mwanaume gani, nimedharauliwa, ni afadhali kufa. Sikiliza, swala sio kufa, swala ni kwamba una elimu bado, huku hakuna kitu. Alafu waambie watu Bwana asifiwe, na atakwambia amina. Ngoja niseme mwenyewe amen. Unisikilize mwanaume, Mwanaume uliye kichwa unapaswa kutumia akili zako kiasi cha kutosha. Hapa unahitaji kutumia elimu, unahitaji kutumia akili zako kiasi cha kutosha. Akili zako kwa kiwango sahihi ili kufanya maamuzi sahihi kwa faida ya familia. Sasa kuna kona moja ambayo huwa mnaisomaga haraka haraka, ngoja nikupeleke. We muda we. Tayari saa 1. Mbona umekimbia sana leo kuliko siku zote? Unanitesa we muda. Mbona nikia majaribuni? Natamani upako wa Elia nisimamishe jua libaki hapo hapo na saa. Waraka wa kwanza wa Petro 3 mstari wa 7. Huu mstari tunausomaga vibaya. Wacha leo nikupe kitu kigumu kidogo. Waraka wa kwanza wa Petro 3:7. Biblia inasema hivi, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa ajili ya moto. Kwa neno hilo. Waraka wa kwanza wa Petro. No, sio hii. Ngoja nione. Inawezekana nikosea kurekodi. Natafuta ishini na wake zenu kwa akili. Huu ni waraka wa pili bwana. Ngoja nione haraka hapa. Waraka wa pili unasemaje? Waraka wa pili wa Petro. Waraka wa pili. Ngoja tuone 3:7. Huko anasemaje? Mimi ninafungua wapi? Au mimi ndo ninayekosea? Kaeni na wake zenu kwa akili ni waraka wa kwanza wa pili? Wa kwanza. Kwa mimi nilikuwa nasoma wa pili. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3:7. Ngoja niende sasa nione. Kadhalika, asante sana. Kwa ni waraka wa kwanza 3:7. Nilikosea nadhani kusoma sio kunukuu, kuiandika. Anasema kadhalika ninyi waume, hebu sema wenyewe waume. Anasema kaeni na wake zenu kwa akili. Umeona? Sasa utakuwa umeelewa kwa nini nilikuwa natoa tafsiri ya akili na ubongo. Hajasema kaeni na wake zenu kwa ubongo, anasema kaeni na wake zenu kwa akili. Akili maana yake tumesema iko kwenye nafsi inayochakata elimu kuwa maarifa. Sasa twende taratibu. Anasema kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisichokuwa na nguvu. Sasa inategemea unatazama kwenye kona gani kwamba hakina nguvu. Anasema kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Sasa kuna kitu ambacho huwa tukione, unaweza kusema ndio maana Mungu amesema tukae na ninyi kwa akili. Unajua ni kwa akili kwa namna hivi? Sikiliza, ukikaa vibaya na mwanamke maombi yako hayapokelewi. Nitalizungumza vizuri kesho. Sasa nitaka uone baadhi ya vitu anaposema kaeni na wake zenu kwa akili, tafsiri yake ni nini? Unisikilize vizuri. Anasema wanawake wote bila kujali amesoma ama hajasoma, ni mpendwa ama sio mpendwa. Unisikilize vizuri, mwanamke na mwanaume. Anasema wanahitaji kuelewa, sio kuamini. Umesikia hiyo sentensi? Mwanamke yeyote unayekaa naye popote hahitaji kuishi na wewe kwa kukuamini, anahitaji kuishi na wewe kwa kukuelewa. Anaweza akajidai, tunasema mimi nakuamini mume wangu. Kuna mahali anahitaji kukuelewa, sio kukuamini. Na kama kuna mahali anahitaji kukuamini, ni kona nyingine ambazo sitaki kuizungumza leo. Kwa hiyo kama anahitaji kuishi na wewe kwa kukuelewa, sio kwa kukuamini, maana yake anahitaji maelekezo ya kutosha, anahitaji ufafanuzi, anahitaji taarifa zenye mashiko ili akuelewe. Moja, umeenda wapi? Unafanya nini? Kwa nini umechelewa? Na ndio maana swali lao kubwa ni hili, kwa nini? Angalia kinachoulizwa. Ninaposema mpe taarifa ili akuelewe, mathalan unaweza ukawa umechelewa kwenye foleni, na ni kweli kulikuwa na foleni, lakini ile kuto kumwambia kuna foleni, ukichelewa lazima kuulize umechelewa wapi. Sio kwamba haamini ya kwamba Dar es Salaam kuna foleni, anahitaji kuelewa. Usiseme unanisumbua, kwani hujui? Anajuaje? Hakuwepo barabarani, yeye alikuwepo nyumbani. Jambo la pili, anaweza akawa na swali la namna hii. Twende taratibu na Mungu anipe nafasi ya kuiweka vizuri.
Anaweza akaiona namba fulani kwenye simu yako akawa na wasiwasi nayo. Usishangae anapokuuliza hii namba ni ya nani. Usiseme unataka kujua vingapi, anataka kuelewa. Wanaume, Bwana asifiwe. Una uhuru wa kumwachia mke wako simu saa moja kabisa. Password ya kwako mke wako anaijua. Pattern yako mke wako anaijua. Nilijua tu amina hakuna, ngoja niseme mwenyewe amen. Niendelee? Sema mtumishi, leo inatosha. Niendelee. Anaweza akamwona mtu, inawezekana mko kwenye sherehe, mko kwenye eneo lote, ukamchangamkia sana, unarudi unashangaa uso umeshabadilika. Sisi ambao tunakaa kwenye ndoa tumeshaishi muda mrefu, na sisi angalau tumo miaka 19 sasa, sio tumo na sisi. Ukirudi na kushangaa sura imebadilika, nauliza kwa nini? Kwa umeleta huku kuja kuniaibisha. Ambia, kwani shida ni nini? Yule ni nani uliyemwao? Anahitaji maelezo ya kutosha. Usianze kumwambia kwani huniamini? Hawaishi na sisi kwa kutuamini, wanaishi na sisi kwa kutuelewa. Unaona mlivyonyamaza? Natamani kuanzia kesho kuna kapo. Sijajua nami kama tutahamishia kiti hapa. Kila mtu na mke wake kwa wale walio, ili vitu vingine mkiambia mtazame usoni, alafu anakumbushia na vile ambavyo itakuwa imekaa vizuri. Unaweza ukawa umepitia nyumbani kwenu kabisa na umemwaga kwamba ninapitia mara moja kwa mama, nasikia kuna changamoto ama anaumwa ama kuna chochote. Ulipopitia ukapikiwa chakula ukala. Ukirudi nyumbani usimwambie kwani hujui nimepitia kwa mama. Anahitaji maelezo ya kutosha kwa nini ameandaa chakula wewe hujala, halafu kutoa taarifa kwamba asiandae utakula kwa mama. Unaweza ukaviona ni vidogo sana, vimevuruga ndoa nyingi sana. Ishini na wake zenu kwa akili. Wanahitaji kueleweshwa wapate uelewa, sio kuaminishwa ili watu waamini. Na ndio maana miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikawa silaha kwako mwanaume, kwa mkeo, ni kuwa wazi katika kila jambo, kumshirikisha kila unalofanya. Tafsiri yake ni nini? Mkeo ukimshirikisha unachokifanya, neno lake la baraka lina nafasi kufungua milango yako, lakini pia maneno, moyo wake wenye changamko una nafasi ya kuleta wateja kwenye biashara yako, lakini pia kile unachokifanya hakiwi chako, kinakuwa ni chenu. Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Tunazungumza habari za ubongo. Kwa hiyo wanaume wengi wanadhani haina shida, wanaona anajua hili ni jambo dogo tu. Kwa mwanamke haliwi dogo, linabeba kitu cha ziada na linaweza likamtoa kwenye mstari asipopata maelezo ya kutosha. Na saa zingine unaweza ukamweleza akashangaa, haya manake hajakuelewa. Mwambie rudi hapa, nilikuwa namaanisha 1 2 3, aelewe. Sasa kama umeoa yule ambaye huwa haelewi haraka, anahitaji kurudia kama Panadol, ndo unalo, ndo chaguo lako. Rudia mara tatu kutwa na kesho mara tatu. Unaniruhusu niseme la pili? La kwanza ubongo ama akili. Jambo la pili macho. Nizungumze vitu vichache huko kwenye macho, alafu muda huu. Macho, andika jambo la pili, macho. Angalia, anasema macho ni kiungo muhimu sana kwa mwanadamu. Sana. Simaanishi viungo vingine sio muhimu, lakini macho ni kiungo muhimu sana kwa mwanadamu. Anasema husaidia kuona na kutazama. Kuona na kutazama ndiko kunakopelekea kufanya maamuzi ya unachotaka ufanye. Unaamua kufanya nini inategemea umeona nini. Ulichokiona ndicho kinachopeleka taarifa kwenye Maamuzi, kwenye injini ya maamuzi, ili uweze kufanya maamuzi. Mathalani, unapoona ndiko kunakoweza kukufanya ufanye nini? Moja, ukanyage wapi? Mbili, upite wapi? Tatu, nani amepita? Nne, nani anakuja na ufanyaje? Macho. Kwa hiyo macho yana vitu vingi sana, yanasaidia vitu vingi sana. Saa zingine kwa sababu tunayo hatuwezi tukaona faida. Ungekutana na wale wenye changamoto ya macho wangekueleza. Sasa kule ndani kuna vitu viwili kwenye macho. Anasema moja, kuna kuona. Kuona anasema ni kuchanganua sura ya kitu, kwamba umekiona kiti lakini ni chekundu, ni kirefu ama ni kifupi, ama ni kiti ambacho kina miguu yake ina maua. Kuchambua sura ya kitu, macho, kiasi ambacho kuna watu wakiona, ukimwambia eleza umeona nini, anatoa ufafanuzi. Kwa nini? Kwa sababu ameona sura ya kile alichokiona, ama kubainisha ubora na upungufu wake, ama na mwisho kufanya maamuzi ya nini unapaswa kukifanya. Inaitwa kuona. Lakini kutazama ni kutambua jambo lilivyo katika sura yake. Maana yake kutazama ni kwa ujumla. Unaweza kusema umemuona mtu hapo amepita? Ndiyo, nimemwona. Alikuwa amevaa nguo gani? Sikumbuki. Hukuconcentrate kuangalia urefu, nguo, unene na wembamba wake, huyo mtu ametazama. Sasa ajenda yetu si kuviangalia hivyo vitu, nataka turudi kwenye ajenda ya mwanaume. Anasema mwanaume kama kichwa chenye macho, unapaswa kutumia macho yako kuona mambo ya familia kwa ujumla wake na kwa mtu mmoja mmoja. Mwanaume unapaswa kuwa na jicho la kutazama zaidi ya kutazama kwa kawaida. Yaani unapaswa saa zingine ukimwangalia mkeo unajua leo hana amani, unatafuta namna ya kutatua tatizo lililoko ndani yake. Unawatazama watoto unajua leo hawajachangamka. Unatazama vitu ambavyo viko nje ya uwezo wa jicho la kawaida tu kwa sababu wewe ni kiongozi. Na ndio maana ukishajua ya kwamba wewe ni kichwa, unapaswa kuwa na namna ya ziada ya kutazama familia ya kwako. Na ndio maana vingine vinahitaji muda wa kutosha ili kuvichambua vilivyoko ndani yake. Vingine unaweza ukaviona mara moja ukaelewa. Kama baba unaweza ukatazama watoto walioko mezani kwamba leo wameshiba ama hawakushiba, chakula kilichoko mezani wamekipenda ama hawajakipenda. Leo kuna mtu ndani yake anasikia vibaya kwa sababu sura yake haisemi vizuri. Sasa maaskari na watu wa saikolojia wao wamesomea macho ya mtu, wakitazama wanajua huyu mtu ana shida ama hana shida. Sasa mwanaume unapaswa kuwa na saikolojia ya familia yako. Kwa hiyo kukaa muda mrefu na watoto na mkeo kukusaidia kujua kutazama kwa kuyachungulia yaliyoko ndani. Anasema kuyachanganua yaliyoko ndani, kuyaona yapi ni bora yanayoendelea, yepi yaliyo mabaya kuyang'oa, yaliyo bora yaboreshwe. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukatazama hata namna watoto wako wanavyofanya ukajua nini cha kufanya. Tuko kwenye mchakato wa kubadilisha syllabus za masomo ya wanafunzi wetu shule, lakini mtu wa kwanza ambaye anapaswa kujua mtoto wake ana kipaji gani anapaswa kuwa ni mzazi, na hasa baba wa familia. Umekiona kilicho kwa mtoto wako? Amebeba nini kwa ajili ya maisha yake baadaye? Unaelewa anatakiwa kusomea masomo gani? Usitake tu kwamba asome kile unachotaka wewe ulichosoma, kwa sababu wewe ulisoma. Mwangalia mtoto wako. Hayo unaweza ukayagundua kwa kuwa na jicho la ziada kwa familia yako. Tunaangalia mwanaume kama kichwa. Nitaje jambo la tatu tumalize nalo. Masikio. Tumezungumza cha kwanza ubongo ama akili, cha pili tumezungumza habari za macho, cha tatu masikio. Ni kiungo kilichoko kwenye kichwa, na tunazungumza mwanaume kama kichwa cha familia. Anasema kazi kubwa ya masikio ni kusikia, na kusikia kwa tafsiri ya wenzetu wa kamusi wanasema ni kupata sauti yoyote ama kukusanya sauti mbalimbali zinazopita kwenye masikio, iwe ni ya maana ama sio ya maana, zinapita kwenye masikio. Kwa unachokisikia ndicho kinachokutengenezea mawazo. Kwa hiyo unawaza nini inategemea na umeona na umesikia nini. Lakini pia unachokisikia pia kinaweza kikakutengenezea maamuzi. Unaposikia kelele za king'ora, Kelele za bunduki zinakuashiria kuwa na namna fulani ya nini cha kuweza kufanya. Kwa hiyo kuwa msikilizaji mzuri kama kiongozi, kama kichwa, kama kielelezo kwenye familia, kuna lenga kuelewa mambo ama kupokea ulichokisikia. Unahitaji taaluma. Hapa nizungumze kitu kwa kusisitiza. Ili kuwa msikiaji mzuri, ili kuwa msikiaji mzuri wa nafasi yako ya kichwa ama kiongozi, unapaswa kuwa na taaluma ya usikilizaji. Hii imekosekana kwa watu wengi sana, na hasa tunapokuwa kwenye ushauri, huko ndo kuna tatizo. Unamwambia mtu karibu, hebu jieleze, utakoma kulinda. Anataka kuzungumza kila kitu, halafu saa zingine ndo amemaliza, naambia sasa tuombe, ambia mtumishi, bado kuna lingine, naambia toba, yalikuwa haijaisha kumbe. Hapo usisubirie dakika 5, manake dakika 20 unamaliza. Saa zingine unasema amen, anasema mtumishi, wakati unaomba nimekumbuka na kingine. Huko ni kukosa taaluma ya kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Unapotaka kuwa msikilizaji mzuri unayekusanya taarifa zitakazokusaidia kukupa mawazo na maamuzi, fanya mambo yafuatayo. Cha kwanza, tunza sana usikivu wa mtu anayeongea na wewe. Kwa tega sikio, tega sikio lako vizuri, usikilize. Jambo la pili, utulivu. Hupaswi ukawa unamsikiliza mtu huku umeshika simu, una chati huku unanisikiliza. Kama ni mimi ninasitisha kwanza, naambia chati kwanza, ukimaliza ndo niseme. Kwa cha kwanza, usikivu. Sikiliza kwa umakini kila neno. Sisi tunaoshauri, manake neno moja likikudondoka umekosa kitu cha kumshauri mtu, ama unaweza ukakosea kumshauri. Lakini utulivu ndio unaokutengenezea usikivu pia wa kusikiliza vizuri. Kwa cha kwanza, hakikisha unakuwa na usikivu. Cha pili, utulivu. Lakini pia nikuongeze cha tatu, umakini. Huwezi ukawa makini huku umeshika simu. Fikiri umekuja unaambia mtumishi nina shida, halafu mimi nimeshika simu ndo nina chat. Unaiona kabisa mimi ni mpuzi. Ama unazungumza na watoto wako huku umeshika simu, unawafundisha nidhamu mbovu ya kusikiliza. Miongoni mwa vitu vinavyoweza kukufanya usikilize vizuri ni pamoja na kumfesi mtu usoni. Kumwangalia mtu usoni kunatengeneza tension ya kwamba anazungumza na wewe. Lakini tunapokuwa na mabinti huwa tunaambia, ukiona kuna baba ama kuna mwanaume unajua ana ajenda ya kukutongoza, kazie macho usoni. Sasa najua vijana hapa wataona mnawaharibia biashara yao. Sikiliza kina dada, ukimkazia mwanaume macho usoni anakosa ujasiri wa kukutongoza. Anabadilisha mada. Unajua nilikuwa nimekuita tu nataka kukusalimia. Kwa nini? Ameona ujasiri wako. Lakini ukaanza kusugua kidole gumba chini, unaanza kuvua kuchezea nywele, unaanza kushikashika kucha, manake wewe tayari umeshaingia kwenye line, anaanza kukutengenezea ajenda. Wadada, macho yenye ujasiri ni silaha kwenye maisha. Hawataki kunielewa. Kwa nikuombe, unapoenda hospitali, unaenda kwa mtumishi, unaenda mahali popote kwenye huduma unakotaka kupeleka tatizo la kwako, ama kuna mtu anakuja kwako kuleta tatizo, hakikisha kila kitu kinakaa pembeni. Kama kuna TV zima, kama kuna simu weka pembeni, ikiwezekana toa kabisa na sauti, kwa sababu nayo simu inapiga, unamsikiliza mtu anambia samahani, anakuona you are not serious. Kwa hiyo baba, watoto wanapokuja kwako, you must be very serious. Hakikisha kila kitu kinakaa, hata kama timu yako inacheza, zima, ili kumfanya anayekusimulia hilo jambo ajue ya kwamba unamjali, umempa muda wake, umejitoa kwa ajili yake. Iwe ni mkeo, iwe ni watoto wako, waone kabisa kwamba yuko serious. Kitu ambacho kimekuwa nadra sana kwa wanafamilia wetu. Angalia unapoamka asubuhi, kurupu, hata kuomba hakupo. Unaangalia, Mungu wangu, nimechelewa daladala. Hata kumsalimia mkeo na mumeo hujui amelalaje, umekurupuka, unachotoka, umeenda huko kazini, saa zingine hata mchana hujampigia. Ngoja nikuulize kama kweli umempigia simu mke wako mchana. Usigune. Tulikuwa na semina ya wanawake pale Buguruni.
Nikamwambia wanawake, chukueni simu zenu. Sasa nadhani na hili tufanye kwa sababu ndo tunamalizia. Wababa wote chukua simu zenu. Wamama tulieni, haviwahusu. Wababa chukua simu yako. Katibu shika simu. Umeshashika simu? Wamama haliwahusu. Washa simu yako hata kama ulikuwa umezima kwa sababu ya heshima ya kanisani. Mimi ninakuruhusu washa. Nenda kwenye namba ya mke wako. Wamama hayawahusu, tulieni. Umeshafika? Nenda kwenye uwanja wa message. Umeshafika? Andika maneno haya. Nimesema mlio na ndoa, kama hauna ndoa nyamaze kimya. Andika, weka herufi N A K, twende haraka. Nimesema andika neno N, herufi N A K, andika haraka haraka siri kapotea. U P E N D A, usiangalizie kwa mwenzio. Hilo la kwanza umemaliza. Andika S A N A. Hilo la pili. Weka nafasi. Andika M. Akina mama mbona mnaanza kuibia message za wenzenu? Andika M K E kwa maana ya A. Weka nafasi. Andika W A N U, alafu tuma haraka. Bonyeza tuma. Wamama shikeni simu zenu. Wamama shikeni simu zenu. Fungua kwenye simu yako. Kama mume wako yuko humu, fungua. Kumeingia message gani? Wale ambao wake zao wako ndani, punga mkono. Kama mume wako yumo ndani, punga mkono. Mume wako yumo, punga mkono. Okay, wapo wachache. Imeingia message? Hajafika. Imeingia message? Okay. Sawa. Ehe. Subiria akina baba, mtulie tu, mtulie. Imeingia message wale wenyewe. Haya, nataka sasa akina baba subirini hivyo hivyo. Yule Mkenya anasema tikisa tikisa, tuvute mtandao tuone nini kitakachokuja. Utulie hivyo hivyo. Ninatoa dakika 2 nione nini kitakachorudi. Jana mimi nichungulie huko. Na mimi niliandika. Nichungulie huko. Kumecheka au kumenuna? Nataka nirudi nione. Nataka nirudi huku. Oyo. Jamani, nasubiria, tunajifunza, tunarudisha kwenye. Nani amerudishiwa message? Aliyerudishiwa message, mwanaume aliyerudishiwa message. Punga mkono. Hiyo ni shida. Wanawake, hiyo ni shida. Wamenyamaza kimya kama vile hawapo. Mke wangu amejitetea kabisa, nimeiacha simu wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tunachotamani ukione ndani ya moyo wako, tengeneza ile namna ya kuweza kuwaelewa wanafamilia yako kwa kuwasikiliza. Pata huo, ina nafasi kubwa sana, ina kitu cha maana sana, imejenga vitu vya maana sana. Okay, imekuja, tusome, irushe juu. Ehe. Wow. Jamani, tuwape mazito matatu. Kama bado tumefika, katibu, kuna hatua, hata tukipata mmoja, kuna mahali tunaenda. Swali la msingi, umekuwa ukiandika message hizo mara ngapi?